Moto unaendelea kuwaka msituni ya Aberdare kwa siku ya 11 sasa. Moto huu ulioanza katika eneo la Embaringo, kaunti ya Nyeri, umezagaa hadi eneo la Shamata, kaunti jirani ya Nyandarua. Kwa sasa zaidi ya hekari 40,000 za msitu zimechomeka.
Ilibidi tuweze kuja kuzima moto mapema. So pale gari yetu ilianguka na kupindukia, na hapo wenzetu wawili bahati mbaya wakaaga dunia. Kulikuwa na askari na kulikuwa na mwenzetu ambaye kazi yake ni upande wa kulinda ua ama fence. Na tunasema pole kwa familia. Hatupendi, lakini katika kazi kuna mambo yanatokea namna ile.
Bakari Mungumi ambaye ni naibu afisa wa utunzaji wa milima anasema juhudi ambazo zimefanywa hazijazaa matunda, ila kwa kiasi kikubwa zimezuia kuenea zaidi kwa moto huo.
Wazima moto tuko na zaidi ya 200 hapa. Tuko na karibu 100 kutoka NYS, Gilgil na hapa Ol Kalou. Na tuko na Kenya Forest Service na KWS karibu 100. Pande wa Shamata wakati moto ulianza kule tulikuwa na wananchi zaidi ya 50 wenye walijitokeza, na hata jana tukamalizana na pande ile.
Kwa sasa vyanzo vya mito mikubwa hapa nchini kama vile Mto Tana, Malewa, Gura na Ewaso Nyiro vimeathirika. Bakari amesema kuna uwezekano wa jamii zinazotegemea mito hii kukumbwa na uhaba mkubwa wa maji.
Hii ndo blanketi inayoshikilia maji na kuhakikisha sasa maji yanateremka polepole mpaka ifike kwa mifereji yetu kwetu nyumbani. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunaomba kwamba tuweze kumalizana na huu moto kati ya leo, kesho ama kesho kutwa, tufunge ndio tuweze kurudisha Aberdare ikiwa inatulia na kuendelea na manufaa yake.
What is burning now is the source of the main rivers that flow to Tana. And also remember, Aberdare is the catchment for Lake Naivasha, the water as you see in Lake Naivasha. And all this integrated ecosystem support the life of millions and millions of Kenyans.
Je, inakuwaje siku nyingi zimepita kabla moto kuzimwa?
Giant heather is a very interesting tree species because it burns while green. If the stalk catches fire, there's some oil that travels all the way to the leaves, and in so doing, it clears and dries the stem, so the fire will just easily come and hit. So you find a place very green, but it burns in no time because it's an oily tree species.
Kamau Mwangi, K24, kutoka milima ya Aberdare, kaunti ya Nyeri.